Habari ndugu zangu, habari za muda huu. Ni yule ndugu yenu Juma Omar Sharifu almaarufu Alkasusu. Ni katika mwendelezo wa kuelimishana, kukumbushana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Nipo hapa kwa kuendelea kuwaelimisha vijana wenzangu na wananchi wenzangu mbalimbali. Juzi tumeshuhudia Zanzibar chama cha ACT Wazalendo kikiungana na chama cha CCM kwa ajili ya maisha yaende. Mwafaka ni swala la msingi sana. Mnapoungana mnakuwa kitu kimoja, na hapo mtafanya maendeleo. Lakini jambo hili kuna watu wengi wameumizwa vichwa vyao, hawakupenda vile vyama viungane, vile vyama vishirikiane. Si sahihi. Tunapaswa wananchi wote kushukuru chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi ili waunde serikali ya umoja wa kitaifa, ili migogoro isiwepo, maendeleo yapige hatua Zanzibar. Hebu nikukumbusheni kidogo, mwaka 2000 uchaguzi ulifanyika bara na Zanzibar. Chama cha wananchi CUF kilikataa matokeo. 2001 waliandaa maandamano nchi nzima. Bara maandamano yaliongozwa na mwenyekiti wa chama cha CUF wakati huo Ibrahim Profesa Lipumba. Yeye alikuwa mstari wa mbele na mkono akavunjika. Bora yeye alikuwa mbele ya mstari kuliko wengine wanataka maandamano afu wao wanaka gesti. Lipumba alikuwa mbele ya maandamano, mkono ulivunjika. Zanzibar, Mwalimu Seif marehemu sasa hivi hakuwepo kwenye maandamano. Wananchi waliuawa, walipigwa, wengine wakavunjika mikono kwa sababu tu busara, hekima haikutumika. Uchaguzi ukiisha, uchaguzi umeisha. Aloshinda ima akashinda halali, ima kushinda kwa halali, wananchi ndio wenye kuamua. Tume Huru ya Uchaguzi ipo kwa ajili ya kutangaza matokeo. Kwa hiyo yule ambaye anatangazwa basi atakiwa aungwe mkono, maisha yaendelee, kwani kuna siasa baada ya maisha. Lakini kwa kutokana na viongozi hawakuwa na busara na hekima, walisababisha watu wauawe, watu wavunjike miguu na wengine vilema mpaka kesho, kwa sababu tu busara haikutumika. Lakini baada ya hapo Mwalimu Seif akafatwa, marehemu namzungumza marehemu, akafatwa na wazee, akashawishiwa umuhimu wa kuungana, na kweli chama cha wananchi CUF kiliungana na chama cha CCM wakaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini chama cha Maendeleo Chadema kiliwaita CUF kama CCMB. Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema hakikutaka CUF na CCM waungane kwa maslahi ya wananchi. Wao walitegemea watu wauane tu, wanapenda watu wauane tu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza kuwasifu chama cha ACT Wazalendo kwa kukubali kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya wananchi. Maendeleo huletwa na wananchi na si kuleta fujo. Fujo haita maendeleo, ni kushirikiana na serikali iliyoko madarakani, maendeleo yawepo. Kwa hiyo hata kubara chama hichi kinasumbua sana, hawataki mwafaka, hawataki watu waungane, kwa si chama bora kwa sisi wananchi. Kwa hiyo mwananchi, jukumu lako ni kufuata chama ambacho kenye maslahi na wewe mwananchi, sio kenye fujo. Sina mengi, nikuja hapa kwa ajili tu ya kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na ACT Wazalendo kwa kukubali kushirikiana kuunga serikali ya umoja ya kitaifa Zanzibar. Asante sana.